Wala mtu amwombaye mfu. Haleluya! Ibada ya kumwomba mfu ni kinyume na mapenzi ya Mungu, maana unaabudu miungu usiyoijua, miungu ambayo haiwezi kukusaidia. Hizo ni mbinu za shetani kukutupa jehanamu. Hizo ni mbinu za shetani kuwa na uweze kuambatana naye kwenye moto wa milele. Badilisha njia zako, uache kupita kwenye njia ambazo hazimpendezi Mungu. Ibada za wafu hazitakiwi, mafundo na kila aina ya uganga na uchawi Mungu hautambui, hataki kupita hizo njia. Mtu wa Mungu, badilika na uache katika jina la Yesu Kristo. Kama unapita hizo njia, rekebisha njia hizo, maana mwisho wa siku zitakupeleka jehanamu. Haleluya! Mwisho wa siku zitakupeleka jehanamu. Hakuna mtu atakayesalimika anatenda haya mambo. Ibada, kutambua nyakati mbaya, eti nikaangalie si nini, ukaangalie wewe utaishia jehanamu, nakwambia. Kwa maana hakuna mtu anayefanya mambo haya na akafika kwenye ulimwengu, akafika mbinguni. Huyo hatima yake ni motoni. Haleluya! Maana hizi ni ibada za shetani, hizi ni njia za shetani. Njia inayoenda mbinguni ni nyembamba na imesonga, mtu wa Mungu. Rekebisha njia zako, upite kwenye njia ambazo ziko sahihi. Rekebisha, tubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Umrudie Kristo, maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Haleluya! Yuko malangoni. Siku yoyote ile unasikia au unaona watu wanapotea kwa sababu tayari unyakuo ulishakwisha kutokea. Maana neno la Mungu linasema atakuja kama mwizi, naye atachukua walio wake. Watakuta shambani moja, atakuta shambani mko wawili, atachukua moja, nyumbani mtakuwa watatu, utabaki peke yako. Haleluya! Na hapo ndipo kusaga meno kutatokea, kujuta na kusaga meno kutatokea, kwa maana kunao watu wengi wameshupaza shingo, wanajua kuwa dunia haina mwisho, dunia haina mwenyewe, ni kama walijiumba wao, ni kama walitokea tokea tu. Lakini nakwambia, tengeneza njia zako. Mungu anakuita sasa, Mungu anakupenda, Mungu anataka utengeneze. Geuka leo, haleluya, umrudie Mungu wako, kwa maana njia ya upotovuni ni pana sana, na wengi wanaiendea kwa mambo ya kimwili, kwa sababu wanaendeshwa na tamaa za maisha, wanaendeshwa na tamaa za fedha, tamaa za kimwili.